Sitawasema vibaya. Mwimbishaji wa nyimbo za Kristo, mpeni amina. Dada yangu kutokea Bwanga hapo, Bwana akubariki sana. Mafundi mitambo wapeni amina. Maana hao nao usipowapa amina wanaweza wakashusha tu batani moja wakakutesa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Baba aliye juu. Mwenyekiti wangu mpeni amina. Amefurahi. Mpeni amina kwa kuvaa gambuti akiwa mimbarini. Amevaa rain boot. Kwa hiyo mazingira yanaruhusu. Mchana wa leo lipo somo fupi ambalo tutajifunza mchana huu kwa hotuba fupi ya dakika 20. Somo linasema fumbua macho uone kinachoendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru saa hii tena kwa watu wako umewakusanya ili unene nao. Nena nao Bwana kupitia neno lako, ili kwa neno hili kila mmoja atoke akiwa ametakaswa. Kwa jina la Yesu, amina. Fumbua macho yako, fumbua macho uone kinachoendelea. Uone kinachoendelea, fumbua macho. Lipo giza nene linaloendelea kugubika ulimwengu wa karne ya 21. Na kwa sababu lipo giza, wanadamu, wanaume na wanawake, wakiwa wamegubikwa giza katika macho yao, hata wanashindwa kuona kinachoendelea ulimwenguni. Lakini katika kambi hili ninaamini kwa kufungua macho tutaona kinachoendelea. Jamani, haleluya! Kwa sababu yanayoendelea yapo yanayotisha, yapo yanayotisha. Sikiliza, dunia ikiwa imegubikwa na giza nene, majanga yanaipiga kama vile matetemeko ya ardhi. Kule Taiwani juzi tumepewa taarifa ya maorofa kuanguka pale Taiwan. Lakini sikiliza, nchi ya Uchina wamekuwa wahanga wa matetemeko, wamekuwa wahanga kule Indonesia, wamekuwa wahanga wa matetemeko ya ardhi. Majumba yanaporomoka, watu wanauawa. Lakini kumekuwa na tufani zinazoendelea hapa duniani. Kumekuwa na mafuriko yanaendelea duniani. Milima ikiwa inabubujika, inamomonyoka kutoka sehemu zake na kushuka upande wa chini, na maelfu wanaangamia. Kama vile hapa nchini Tanzania, katika eneo letu la Manyara, mlima Hanang, mvua zikanyesha, watu wakiwa wamelala, wamesinzia, wanajua ni usiku, giza ni nene, tena wakiwa na ratiba za maisha kwamba kesho nikiamka nitafanya hivi, kesho nikiamka nitakwenda shamba, kesho nikiamka naenda dukani, kesho nikiamka ninashughulika na hili. Kila mmoja akiwa na mpango wake madhubuti wa namna ya kufanya kesho. Sikiliza, wakati wakiwa wamelala, wakati wa usiku, mvua zinanyesha, mvua zinanyesha, upepo unapiga, maji yanatiririka kutoka katika mlima Hanang. Maji yanaamua kupenya katika mlima ule, udongo unafanywa kuwa uji uji, molten material yanatengenezwa kuwa molten kama uji uji. Sasa ule mlima unaachia, tope zinaamuka, zinakuja kama mafuriko ya maji. Wanadamu wakiwa wamelala pale Hanang hawaelewi wala hili wala lile, wengine wakiwa wanaota ndoto. Ndipo sasa uharibifu unawaijia, uharibifu unakuja.
Unapokuja uharibifu, lile tope linavamia nyumba, lile tope linafunga milango. Wanaposikia nyumba inatikiswa, wanapofumbua macho kuona kinachoendelea, hawana namna ya kujiokoa. Wapo wengine waliokimbia kwa juhudi, kukimbia katika milango kufungua, wanakuta tope zimevunja mlango, zinatokea pale, halafu zikiwa na urefu wa kimo cha mtu. Namna ya kujiokoa inashindikana, wanaingia katika matope, mili yao inachanganywa na wao wanapoteza maisha kwa shida. Pumzi ya uhai inakatwa. Zaidi ya watu 100 walipotea katika mlima Hanai, kwa ule mji wa Hanai, walio na mipango madhubuti. Fumbua macho yako uone kinachoendelea. Laiti macho yao yangekuwa yanaona kinachoendelea katika mlima Hanai, ndipo wasingeweza kuendelea na usingizi. Wangeamka mapema, wangesalimisha maisha yao, wangekimbia, wangeokoa maisha. Lakini kwa sababu walikuwa hawaelewi, sasa maisha yao yanafikishwa mwisho bila wao kutarajia. Sikiliza mchana wa leo nikwambie, hii dunia imejawa na mambo mengi. Yapo magonjwa yameivamia dunia. Leo kuna magonjwa kama kansa yameivamia dunia. Kuna magonjwa kama Ebola yameivamia dunia. Kuna magonjwa kama virusi vya corona vimeivamia dunia. Leo kuna magonjwa ya kila namna. Wakati huo huo vita vinaendelea. Sikiliza, vita vinaendelea pale Palestina na pale Israeli. Maelfu wanauawa kwa sababu ya vile vita. Lakini unapoangazia pale Israeli, bado itakupasa uangazie kwa kurudi nyuma katika nchi ya Urusi pamoja na Ukraine. Utagundua pale yapo majanga na vifo vya maelfu vimefanyika na vinaendelea. Sikiliza mpendwa, fumbua macho yako uone kinachoendelea. Fumbua macho yako uone kinachoendelea. Unapostaajabishwa na mauaji yanaendelea Ukraine, lazima ugeuke uangazie eneo la Sudani. Utakuta pale siasa inaua watu, maelfu wanakufa wasio na hatia, wala sio wanasiasa. Wengine wanakufa ni wafanyabiashara, wengine wanakufa ni watu wa dini, wengine wanakufa wala hawajawahi kupiga kura iwayo yote, lakini vita imewakumba, wanapoteza maisha yao. Fumbua macho yako uone kinachoendelea. Sikiliza, makundi ya ugaidi kama M23, Boko Haram, M23 pale Kongo wanaendelea watu wanaume na wanawake wanaendelea kufa pamoja na watoto, wanakosa hata makazi, wanavamiwa, vifo vinaendelea, mambo ya kutisha yanaendelea pale M23. Sikiliza, wakati Kongo inapoendelea, lipo kundi la Boko Haram pale nchi ya Somalia. Na penyewe bado kuna shida, kuna vifo vya watu wasio na hatia. Siku moja nikiwa naangalia, imerushwa video ya tukio la mauaji ambayo ilikuwa ni mbaya. Nikaona mwanaume amekamatwa na hawa watu hawa magaidi wa Somalia. Wanakamata mtu, hawa Alishababu wanachukua kisu, wanamfunga ule mtu, wanamfunga miguu, wanafunga na mikono, wanachukua kisu. Mmoja na anakanyaga kifua, mwingine anachukua kisu anachinja kama mbuzi, kama kuku. Na wakati mwingine anayechinjwa hana hatia. Fumbua macho uone kinachoendelea. Wakati unapokuwa umefumba macho, ubakaji unaendelea duniani. Wapo wanaofanyiwa matendo mabaya ya ngono, wapo vijana wadogo wanafanyiwa matendo mabaya ya ukatili wa kijinsia, huenda na ndugu zao, huenda wengine na wajomba zao, huenda wengine, kuna mambo yanaendelea. Wiki iliyopita ninaona taarifa ya habari wanasema mwanaume mmoja amechinja mke wake kwenye chumba kile cha master room, akamzika humo humo. Fumbua macho uone kinachoendelea duniani. Fumbua macho uone.
Wakati unapowaza kufumbua, ndoa za jinsia moja zinaendelea, wanaume na wanaume wanaoana duniani. Hayo nayo yanaendelea bado. Yanaendelea. Mabula anamuoa Masanja. Kwa hiyo huenda Masanja ni mwanamke, ameambiwa awe mwanamke. Marekani ukitembelea katika mitandao ya kijamii utakuta Marekani yapo majumba ya watu ambao wanafanya ushoga, wanajiuza, wanaume wanaojiuza, wanawake wanaojiuza, wanaoana ndoa jinsia moja. Imekuwa tishio na ni hatari kwa ulimwengu. Wakati wengine wanazikataa zile ndoa za jinsia moja kama nchi ya Uganda, lakini bado wanatishiwa na zile nchi za mabeberu, wanatishiwa ya kwamba watapewa msaada. Fumbua macho uone kinachoendelea. Fumbua macho yako. Sikiliza. Sikiliza. Kuna uzinzi uliopitiliza. Wakati macho yako hayaelewi, wakati macho yako yamefungwa, upo uzinzi. Wanadamu wanazini na wanyama, wanadamu wanazini na sokwe, wanadamu wanazini na nyani, wanadamu wanazini na mbwa. Upo uchafu unaendelea. Na maajabu ni haya, macho yako yamefumbwa. Unaweza kusema mchungaji ninaona, mchungaji ninaona, lakini nakwambia huenda bado haujaona. Fumbua macho uone kinachoendelea mchana wa leo. Hata hivyo Mungu anazidi kuleta neno la onyo ulimwenguni ili kuandaa wanawake na wanaume pamoja na watoto kuachana na ulimwengu. Pamoja na hayo, lipo kundi la watu bado wamesinzia. Pamoja na hayo, wengine wamo kanisani ila wamesinzia. Pamoja na hayo, wanaendekeza uchafu wa kidunia, wako hatarini kupoteza maisha yao ya uzima wa milele. Wapo kanisani bado wanaendelea. Sikiliza, yupo rafiki mmoja ambaye mchana wa leo nataka nimzungumzie katika kitabu cha Matendo. Hebu anza na fungu letu kuu kwanza, Mhubiri 2:19. Mhubiri 2:19. Sikiliza mpendwa, yapo mambo yanaendelea, na wakati wewe umefumba macho, na unaweza ukasema mchungaji ninaona, na mimi naweza nikwambia sikiliza, yawezekana hujaona bado, kwa sababu macho yako huelewi yalipo. Macho ya watu wengi hawaelewi yalipo. Sikiliza Biblia inasemaje?
Mhubiri 2:14 anasema, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake,
Ndio, macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake,
lakini mpumbavu huenda gizani.
mpumbavu huenda gizani.
Ila hata hivyo ninatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawasawa.
Wewe hatukomea hapo jamani, haleluya. Macho ya mwenye hekima yako wapi wapendwa? Macho ya mpumbavu yako wapi tu? Yaani kuna watu macho yao yako haya tu yanayoona yenye pupili, ambayo ukiona hii hapa ni keusi kama pupili. Yaani wao wanajifunza tu pupili tu nini, hakuna cha pupili, hakuna cha lenzi. Macho ya mwenye hekima, macho ya mtu wa Mungu yanahitajika yawe kwenye kichwa chake, halafu haya mengine yaliyoko nje hayo yanakuwa commanded, yanaamrishwa kutazama. Sikiliza mpendwa, macho yaliyo nje yenyewe yanaamrishwa kutazama na macho ya ndani. Macho ya mwenye hekima yako katika kichwa chake, ndani ya ubongo wake ndipo yanapatikana macho ya mwenye hekima. Na ikiwa macho ya mwenye hekima, macho ya mcha Mungu, macho ya Mwadventista Msabato yakiwa ndani ya kichwa chake, anaweza akaona kinachoendelea ulimwenguni kote, anaweza akaona kinachotendeka, anaweza akaona saa tulionayo sio rafiki, ni saa mbaya. Macho ya mwenye hekima yanaona. Yupo rafiki mmoja katika kitabu cha Matendo 20 fungu la 9 mpaka la 12. Mchana wa leo nataka nimzungumzie huyo. Mwanzo, Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 20 fungu la 9 hadi la 12. Yupo rafiki anazungumzwa hapo, na yeye macho yake yalisinzia.
Neno la Bwana linasema, kijana mmoja jina lake Eutiko
Tena huyo Eutiko alikuwa kanisani. Kijana mmoja, sikiliza mpendwa, kijana mmoja aitwaye Eutiko.
alikuwa ameketi dirishani,
Kijana mmoja aitwaye Eutiko akiwa ameketi dirishani
akalemewa na usingizi sana.
juu ya ghorofa. Sikiliza, ibada siku hiyo ilikuwa inaendeshwa ghorofani juu, kwenye ghorofa, na huenda ilikuwa ni ghorofa ya tatu kutoka chini. Wacha Mungu walikuwa wamekutana kwa ajili ya ibada. Wakiwa wamekutana kwa ajili ya ibada, sikiliza mpendo nikwambie, wakiwa wanaabudu haya, mcha Mungu akiwa anahubiri, huyu mtume Paulo akiwa anahubiri, akiwa anahubiri, akiwa anahubiri, watakatifu wakiwa wameangalia macho yao, wakiwa wanaangalia kile Paulo anachokihubiri, wengine wakiwa wanalengwa dhambi, wanaamua, wanasema Mungu nisamehe, wanaendelea, wanaambiwa habari za nyakati za mwisho na Paulo akiwa mhubiri. Wakati wa kijana. Kwa nini kijana? Mbona hakuwa mtu mzima? Kwa nini Biblia inamtaja kijana? Sikiliza mpendwa. Anatajwa kijana Eutiko akiwa miongoni mwa waaminio, akiwa miongoni mwa lile kanisa. Kijana Eutiko akiwa ameingia kanisani akachagua siti ya kukaa. Kijana Eutiko hakuwa anahitaji shida, maana vijana hawataki shida, hawataki kubanana, hawataki nini. Kijana Eutiko akaenda dirishani, sehemu ambapo hata banana, sehemu ambapo kuna hewa safi. Lakini kijana Eutiko akiwa ameenda dirishani hakuwa anataka tu kwamba aendelee kumuona Paulo, bali atazame na nje. Kijana Eutiko, ninamwona kijana anakimbia dirishani kwa sababu ile siti ya dirishani ina manufaa. Akiwa dirishani anatazama tena watu wanaopita chini, huku anawadharau wako chini, yeye yuko juu. Haleluya.
Amen.
Kijana Eutiko akiamini hapo yuko salama, akiwa ana raha. Wakati mwingine anaweza akapita rafiki yake labda chini, huenda mpungie mkono. Kijana Eutiko alikuwa na mambo mengi. Akiwa pale, maana yake na macho, jicho lingine lipo kanisani, lakini jicho lingine liko nje ya kanisa. Eutiko nimemuona hapo anasubiria kwamba mhubiri anahubiri, lakini lazima niyafanye mambo yote mawili, yaliyoko nje na yaliyoko chini na yaliyoko kanisani. Eutiko akiwa amekodoa, mahubiri akiwa yanaendelea, mara anaangalia mhubiri, mara anaangalia nje, mara anaangalia mhubiri, mara anaangalia nje. Eutiko akachoka shingo. Hata hujanielewa. Eutiko anachoka kwa sababu yeye kichwa chake anakisumbua, mara anatazama nje kwa fundi mitambo, mara anatazama tena kanisani kwa mhubiri, kichwa kikachoka. Eutiko alipochoka, jambo lilofuata ni usingizi. Eutiko akauchapa, akaamua usingizi auruhusu, akachapa usingizi. Eutiko akasema ngoja nisinzie tu kidogo, maana Eutiko alianza polepole akiwa anatazama kana kwamba analembua, analembua, anamlembulia mhubiri. Anapotazama hivi nje, macho yake anayakaza kidogo, na penyewe akajikuta ameanza kulembua, pota analembua. Eutiko akaamua asinzie. Eutiko aliposinzia, sikiliza, ndipo akawa anaenda hivi, anarudi hivi, mara ajishtue hivi. Eutiko yuko usingizini, na hata sielewi lile dirisha halikuwa na nondo. Let's say tulichukulia dirisha lile halikuwa na nondo, lilikuwa ni dirisha wazi. Halafu yuko hatarini, na hata hivyo hakuna kinga, akidondoka pale, ghorofa imetengenezwa pale, hakuna sehemu ya stendi. Baada ya kuchomoka, akichomoka na kwenda. Biblia inaendelea kusemaje msomi?
Inaendelea kusema, akalemewa na usingizi sana.
Ndio. Eutiko akalemewa na usingizi kwa sababu shingo yake ameishughulisha sana, kichwa chake amekishughulisha sana. Ndio.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake,
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu,
akaanguka toka orofa ya tatu,
akainuliwa amekwisha kufa.
akaporomoka kwenda chini kutoka orofa ya tatu.
Paulo
Twende polepole.
Uzuri wa orofa mnazifahamu.
Ndio.
Akaporomoka kutoka orofa ya tatu. Badala ya kuporomoka aingie angalau akamdondokee mhubiri kule, kwa sababu alishika mambo mawili, yaliyoko nje na ya kanisani. Na Mungu anasema yeye watu walioko njia panda huwa anawaporomosha. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ndio sera ya Mungu. Yaani mtu yeyote aliye na mambo mawili kwa mpigo, kwamba kanisani anapapenda, kwamba duniani anapapenda, mambo ya duniani anayapenda, mambo ya kanisani anayapenda, Mungu anachokichukua ni jambo moja tu, anakupatia ulimwengu kwa mporomoko. Eutiko anaporomoka kutoka orofa ya juu, ngazi ya tatu, anaporomoka, anashuka chini. Kwani ukiporomoka huko unasalia mtu bado? Na ni usiku. Akaporomoka. Alipoporomoka alipiga, sielewi, Biblia haijafunua vizuri hapo. Sielewi alitenguliwa kiuno, sielewi. Sielewi alipiga kifua, sielewi. Lakini Biblia inachokisema, alipoanguka wala hakuwa na nguvu ya kustua hata mkono hivi, wala hakuwa na sauti hata ya kusema niokoeni jamani. Alipoporomoka akaanguka akazima. Saa ile kijana Eutiko, kijana akazimia, kijana akafa. Biblia inasemaje?
Biblia inasema Paulo akashuka akamwangukia akamkumbatia.
Ngoja usikamalize hako.
Nisikamalize sasa.
Usikamalize. Tutakamalizia. Sikiliza. Eutiko alikuwa ni kijana. Eutiko huyu Eutiko, neno la Bwana linaendelea linamsemea kwamba neno linaendelea linaendelea kusema yeye wakati neno linahubiriwa Eutiko amesinzia, ana mambo yake. Maana yake alikuwa na fikira zake, si fikira zake zilikuwa mbali na lile neno lililokuwa likihubiriwa. Maana yake huyu kijana, wanasema ujana ni maji ya moto, ujana una mambo mengi, ujana una nguvu, ujana una mambo mengi, ujana una mambo ya kidunia, ujana una mambo ya kiroho, ujana una mambo mengi. Jamani, haleluya. Ujana unataka kuyachukua. Ujana unalazimisha, umri wa ujana unalazimisha ubebe yote. Maana marafiki zako wanapofanya mambo ya kidunia, wakati fulani unatamani lenyewe libebe. Wakati huko kanisani na penyewe unatamani. Vijana wa kanisa, ukiona mambo ya kanisani yako mazuri, unataka uyabebe yote, unataka uyabebe. Kijana Eutiko. Sikiliza mpendwa, inafikia saa unachoka. Kijana, inafikia saa unachoka. Kwa lipi? Vijana wengi leo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, huenda na makanisa mengine, katika ibada ya jioni hawaji. Kweli ama sio kweli? Mimi ni mchungaji, ninaelewa. Ibada ya jioni vijana hawaji. Sikiliza. Unataka kusema nini mchungaji? Sikiliza nikwambie. Wakija hawakubali kutulia katika vipindi. Kweli ama sio kweli? Yaani wanaingia kanisani lakini bado wanatamani kuwa nje. Wanapiga story, wanafanya hivi. Wakati vipindi vinaendelea, wanasema hayo maunabii hayatuhusu. Kipindi kinachoendelea mimi hakinihusu. Kijana anakuwa nje, wanapiga story. Sikiliza, wakati yuko kanisani, yani hajaamua tu kuwa mpagani, bali amekuja lakini bado hataki kukaa na kutulia kwenye ibada, yuko nje. Eutiko huyo yuko nje anatazama, yuko raha yake, kila kitu anataka kukibeba. Sikiliza mpendwa, wakitulia hao vijana wanapiga kelele, yaani wakikaa wanaanza kupiga nini? Kelele. Ibada inaendelea, vijana wanapiga kelele. Na asipopiga kelele kwa kumstua jirani yake, anapiga kelele kwa kuingia mtandaoni. Vijana walio na simu janja, anaangalia yuko FB, Facebook, na maana kitabu cha uso anakiangalia, anaangalia kitabu cha uso. Wakati huo mara anaingia kwenye Instagram, anaangalia, mara yuko kwenye WhatsApp, anawasapika, yupo anawasapika. Siku moja utatapika, badala ya kuwasapika utatapika.
Unaangalia anachati, anajibu message, yuko kanisani, mhubiri anaendelea, na hapo anahesabiwa ametulia. Kijana huyo namfananisha na Eutiko. Sikiliza, sikiliza mpendwa. Lakini hao vijana wanadai kutobarikiwa na vipindi vya kanisani jioni. Wanadai hivyo. Nilipokuwa nafanya sensa ya utafiti wangu, nilikuwa nafanya utafiti, wanadai vijana hawabarikiwi na mafundisho ya kanisani yaliyomo ndani. Nikauliza, mnataka vipindi gani? Wanasema tunataka kuoa na kuolewa. Kwa hiyo Biblia nzima ina mafungu ya kuoa na kuolewa tu, Mwanzo mpaka Ufunuo, mafungu milioni 3 yote ni kuoa na kuolewa. Ndio tunataka tu yale ya uchumba, yale ya uchumba. Alafu tunataka mwalimu anayejua kufundisha kabisa, anaingia kwa kina. Kwa kina. Akili yake kijana anatamani aelewe mambo ya ngono. Mimi hapa nawaambia kwa sababu ni mchungaji wenu. Wanatamani kuelewa, na ndio maana jana nikawaambia vijana wengi utaona wanajikuta wanatamani, wakiona mwanamke amejiachia vibaya, paja lake linaonekana, wanakuwa wanatamani nguo yake isogezwe tena ili aone kinachoendelea. Je, wanaposogeza ile, je, ya hapo kuna nini? Anatamani kuona nguo ya ndani ile ndogo. Si kuna nguo ndogo ndogo eh? Anatamani aione, na hata akionyeshwa kijana anatamani ipasuliwe na yenyewe aone, ikitoka ile nguo ya ndani kuna nini pale. Hiyo ndiyo shida ya vijana. Mimi nawaambia dhambi iko mlangoni inaotea ya kupasa uishinde. Sikiliza, Eutiko yaliyompata ni mabaya. Eutiko yalimpata mabaya. Ikiwa una roho hiyo uko hatarini kama Eutiko. Vijana wengine wanaendekeza uzinzi ndani ya kanisa, wanajiaminisha sio dhambi, na hata kama ni dhambi anaona ni kama haina nguvu bado. Vijana wengi wa kanisa wamekuwa wazinifu. Msomaji wangu wa Azaria, wamekuwa wazinifu.
Naam, ndio.
Ndio maana utakuta kanisa halina maendeleo, kanisa linapigwa laana, kanisa haliendelei, vijana wana mambo yao, yakija mambo ya kiroho hawafanyi. Vijana ni kuchati tu message, ninakupenda hani, na kanaambiwa nakupenda hani, kanasoma kako form 1. Wewe hani na form 1 vinaendaneje? Mabinti zangu, mjilinde na adui. Jilinde na adui wa roho zetu. Satani kisikizi, adui wa roho zetu, yuko macho, anatafuta kundi la vijana ili awashambulie na kuwaharibu, maana anajua atakapowaharibu wakiwa watu wazima hawatamtukuza Mungu. Na wengi anawaaminisha waingie kwenye masuala ya ndoa hata wakiwa hawajaoa wala kuolewa, wakiwa bado wanafunzi, ili awachafulie ile ndoa, na hata akiingia kwenye ndoa akiwa mtu mzima asifurahie ndoa yake. Utakufa. Mwenzenu alikufa. Eutiko alikufa. Biblia inasema Eutiko akaporomoka, akashuka chini. Na huyo Eutiko ni kijana. Kijana wa kanisa la Mungu, usipokuwa makini kuyakaza macho yako kwa Yesu Kristo utaporomoka. Kaza macho kwa Yesu. Jamani, haleluya.
Amen.
Kaza macho kwa Yesu. Biblia Ufunuo sura ya kwanza fungu la 12. Hebu twende hapo tukamalize. Twende tumalize hapo. Ufunuo sura ya kwanza. Twende fungu la 12, soma mpaka fungu la 16. Hapo ndio tunaenda mwisho.
Neno la Bwana linasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami.
Ndio. Aha. Sikiliza. Geuka uone. Fumbua macho utazame. Huyu mtume hapa tunapewa habari za mtu mmoja Yohana akiwa mwanafunzi wa Yesu. Huyu mwanafunzi wa Yesu akiwa kijana alimchagua Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake.
Huyu mwanafunzi wa Yesu Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo, akaandika na zile nyaraka, akaandika na Injili. Huyo Yohana aliamua kumfuata Yesu akiwa kijana mdogo. Ndio maana historia inasema, Biblia inasema waliitwa wana wa ngurumo, wana wa Zebedayo. Walikuwa wana wa ngurumo, maana yake alimfuata akiwa mtukutu, akiwa anatamani na yeye kugombana, lakini akiwa na tabia mbovu na nzuri, lakini akiwa anampenda Yesu, akiwa anapenda ulimwengu. Yohana akaamua kuwa rafiki wa Yesu.
Ndio.
Jamani, haleluya. Yohana anapokuwa rafiki wa Yesu, akatamani akiwa Yesu akiwa anahubiri, yeye amelala kifuani pake, anajiegesha. Yaani Yesu anahubiri, alafu yeye yuko hivi. Anawapimia tu kwamba mimi mhubiri ni rafiki yangu. Mtanifanya nini? Hata dhambi nikitenda atanisamehe naye hapa hapa. Yohana akajenga urafiki na Yesu akiwa kijana, lakini Yesu akamuimarisha. Na ndio maana Biblia inasema kipindi Yesu anakufa msalabani, Yohana akakabidhiwa mama yake na Yesu. Akaambiwa Yohana, Yesu anakufa, anamwambia mama yake yeye Mariamu kwamba sasa mama, mtazame mwanao. Anaambiwa Yohana, mtazame Yohana. Maana yake amefanywa kuwa rafiki wa karibu na Yesu. Lakini mwana, mtazame mama yako. Maana yake anakabidhiwa amtunze Mariamu kwa sababu ninakufa, wewe ni rafiki yangu, sasa wewe ni kijana mwenzangu, wewe ni mtoto mwenzangu kwa huyu mama, endelea kumlinda na kumtunza. Yohana alibadilishwa yale makucha ya kuwa na ngurumo za kufinyana finyana. Maana hapa kuna huyu kijana anapofikia umri fulani anatamani, anakuwa na kakifua, umri wa balehe, tembea yuko hivi, anajiamini, hata nikikutana na fujo nitaimaliza. Yaani anaamini kwamba akikutana na fujo yote anapigana anashinda. Yaani kijana anahesabu ushindi tu, hahesabu kupigwa manundu. Yohana akabadilika. Maana Yohana aliazimia kutoka kwenye kaleti, kutoka kwenye kung fu, kutoka kwenye dunia, amtazame Yesu. Macho yake akayakaza kwa Yesu, na alipoyakaza kwa Yesu, Yesu na yeye akamkazia macho, na alipomkazia macho akampenda, na sasa akamkabidhi umishonari na akamwambia Yohana, hautakufa, hautakufa mapema wewe, mpaka nirudi tena, ni naenda nitarudi nitakukuta. Yeye akadhani kwamba mwisho wa dunia atakutwa. Kumbe alimaanisha nitakukuta kisiwa cha Patmo. Haleluya. Sasa Yesu, Yohana ameng'ang'ania wokovu. Yohana anapambana kumtazama Yesu. Hata kama Yesu ameenda mbinguni, Yohana bado anahubiri habari za Yesu. Yohana bado anaichukia dunia. Yohana bado anajua kutubu dhambi. Yohana bado anasonga mbele. Na hata hivyo mwaka wa 95 akakamatwa na mfalme Domitiani aliyekuwa anatawala lile jimbo. Akakamatwa, alikuwa ni wa Kirumi, mfalme wa Rumi. Akakamatwa na mfalme Domitiani, akatupiwa katika kisiwa cha Patmo. Alipotupiwa kule ambako ni mahala pa kutupa wahalifu, Yohana alisema, mimi na Yesu, Yesu na mimi, kufa mimi, kufa Yesu, simwachi Yesu. Jamani, haleluya. Natamani kanisa la Waadventista wa Sabato, vijana wasimame, waangalie, wamtazame Yesu. Kufa na kupona, macho yao ni kwa Yesu. Kila jambo, mambo yao ni kwa Yesu.
Amen.
Watapata furaha katika uzima wa milele.
Amen.
Wataongoza wengi kumuona Yesu. Maelfu na mamilioni watawaleta kwa Yesu. Vijana ndio wanaweza wakaupindua ulimwengu, ulimwengu chini na juu ukapinduliwa kwa injili ya milele. Songa mbele sasa tumalize msomi.
Nilipogeuka naliona vinara vya taa saba vya dhahabu,
Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ametupiwa kule, ulimwengu ameuacha huko, akatupiwa Patmo. Sasa ilikuwa ni maili 18 kutoka mjini kwenda pale alipotupiwa, kutoka nchi kavu. Sasa yuko kule, haoni, wanakutana, yani hana chochote, katika kisiwa cha miamba, katika kisiwa cha kutupa wahalifu, cha kifungo. Sasa anasikia ngurumo. Anaposikia ngurumo, anafumbua macho, anageuka, anataka kutazama, amtazame nani? Sikiliza.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu
Akatazama, akaona kuna vinara saba, na kwenye vinara saba akamuona katikati ya vile vinara kuna mwanadamu. Ndio
amevaa vazi Lililofika miguuni
Amevaa vazi limefika miguuni
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe,
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa safi kama sufu nyeupe, kama theluji.
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto,
Na macho yake yalikuwa mwali kama mwali wa moto,
na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
kana kwamba imesafishwa katika. Sikiliza kwa sauti yake kama sauti ya maji mengi. Maana yake huyu anageuka. Yohana anapogeuka anafungua macho, anapofungua macho anamtazama Yesu. Anapomtazama Yesu anamuona Yesu, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Ikimaanisha nini? Inamaanisha yeye ni wa milele, yeye atasimama milele, hayumbishwi. Maana yake ukimtazama na wewe utasimama imara kama alivyosimama. Miguu yake ni shaba, yaani akisimama hauwezi ukamng'oa tena. Miguu, msimamo wake ni msafi, maana ni kama shaba iliyosuguliwa. Maana yake msimamo wake Yesu katika swala la kiroho amesimama akiwa msafi. Haleluya.
Amen.
Anatamani na wale wanaomtazama wakisimame, watakaposimama wawe safi kwa imani ya Yesu.
Amen.
Lakini sikiliza, anamuona macho yake ni kama yanatoa mwali wa moto. Yale macho yake yanamaanisha yeye anaona dhambi zote za moyoni, anaona wakati ujao na uliopita. Yeye ni wa milele. Jamani, haleluya.
Amen.
Yesu wakati wa nywele zake ni ndefu nyeupe, zinaonyesha ukale. Maana yake ukiona mtu ana mvi ni wa zamani, eh? Japokuwa siku hizi si kuna mvi za zimepandikizwa. Nakutana na kijana kana miaka 20 lakini mvi hizo ni bandia. Sio kwamba bandia, yani zimeotaota tu, hatuelewi kwamba ilitokeaje. Nitafanya uchunguzi wa kisayansi. Sasa nywele zake zinaonyesha ukale. Yeye ni wa milele. Jamani, haleluya. Ulimi wake anapozungumza inatoka kama panga. Maana yake neno lake ni upanga ukatao kuwili. Anamtazama. Mchana wa leo natamani umtazame Yesu. Kijana, badala ya kutazama nje ya kanisa, tazama ndani ya nini? Ya kanisa. Maana ndani ya kanisa yumo Yesu anayeokoa. Ndani ya kanisa ukitazama utapata uzima wa milele. Sikiliza, vijana hata hawa wengine wanakimbia kwenda kuolewa nje ya kanisa, wakati ndani ya kanisa bado wapo wachumba, lakini wanakimbia nje ya kanisa. Vijana wako hatarini, wanaolewa tu. Takwimu hii inaongoza, wanaolewa tu kinyume na utaratibu wa kanisa. Kijana, usiende nje, kaza macho yako. Yawezekana wengine, unajua wengine hawana macho ya kiroho vijana. Wakitazama kanisani hivi wanaanza kuona watu kama miti inakimbia. Akimtazama binti anaona ni kama mti, sio binti, ni mti. Basi kama umekosa hapo Chato, njoo basi Bwanga pale kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama umekosa hapo, kimbia basi njoo kwangu hapo Ibondo, nitakuonyesha. Tena kuja tu kwa mchungaji, mchungaji anataka binti wa kuoa, sio wa kuchezea, wa kuoa. Kwa hiyo nitawaita mabinti. Mabinti wote na shida ya dharura, njooni mara moja tuonane na mchungaji kule. Na wewe sasa ninaongea na wewe, nimekupa na kakiti. Fika pale nitawaambia mabinti, hizi ni saa za mwisho. Inabidi muwe na msimamo wa kiroho. Mnanielewa? Simameni tuombe. Alafu ninawaombea. Ninawaambia rudini sasa. Shida ya mchungaji imeisha. Baada ya hapo si utakuwa umeona na wewe. Ndio unaniambia niliona kale. Kalika uko na nywele ndefu ndefu kama zipiga piga hivi. Basi yako ndio nitakaoitia tena kwa mara nyingine. Nitarudi. Ipo dharura nyingine tena nimejitokeza. Narudi kanisani namwambia mzee wa kanisa, kuna dharura fulani nitie aje huku. Nakuja sasa unamuona, unaona vipi?
Kwa hiyo msiende nje ya nini? Vijana hao nao wana mambo hao. Jamani, nasema msiende nje ya nini? Tazama kanisani. Usiwe kama Eutiko, utakufa. Vijana wengi walioenda kuolewa nje ya kanisa wamekufa kiroho na hakuna wa kuamsha. Angalau na Eutiko aliamshwa na Paulo aliposhuka mpaka chini gorofani, akashuka ardhini, akamkuta Eutiko, akamkumbatia Eutiko akafufuka. Sikiliza, wewe usianze kwenda huko nje, utakufa kiroho. Mwambie Yesu akusaidie. Songa mbele, mtazame Yesu katika elimu yako. Wewe unayesoma, mtazame Yesu. Acha kutazama nje, acha kutazama akili. Fikira wanapokuambia wewe una akili, wewe sema nina akili, maana nina sura ya Yesu. Jamani, haleluya.
Amina.
Mungu atusaidie mchana wa leo. Natamani kila mmoja mwanakambi abadilishwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Macho yako muangalie Yesu katika maisha yako yote. Fanya mambo ya kiroho hata kama yakiwa ni mabaya, ila yafanye, utazoea tu. Jamani, haleluya.
Amen.
Maana mambo ya dunia yanaharibu, yanafisha. Usiwe mguu pande. Kanisani huko, nje huko, mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu amekataa. Ulevi kidogo umo umo. Kanisani nako huko huko. Uzinzi kidogo unafanya. Kanisani nako unaenda, utakataliwa. Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa milele, tunakushukuru sana mchana wa leo kwa kuwa fadhili zako ni za milele.
Amen.
Wawa vijana umewaleta katika kambi hili kwamba uwatakase kwa neno lako, kwamba uwafanye kuwa walimu wa neno lako, kwamba uwafanye kuwa viongozi wa kuongoza wengine kutoka gizani. Lakini hata wao wanazo changamoto bado. Katika ulimwengu wenye changamoto bado wana changamoto. Ninawaombea mchana wa leo ya kwamba wewe katika changamoto zao ukawasaidie na kuwashindia wanapokutazama wewe. Wengine tayari wana changamoto za uzinzi. Ninawaombea kwamba ukawabadilishe, kawapatie nguvu ya kushinda dhambi ya uzinzi. Wengine bado wana changamoto za kutafuta wenzi wa maisha. Ninakuomba ukawashindie, kawapatie wenzi walio sahihi. Wengine bado wana changamoto katika masomo yao ya elimu ya elimu ya kidunia. Wanapokwenda shuleni hawaelewi bado. Ninawaombea kwa sababu wewe ulipandikiza tabia yako katika maisha yao. Ninawaombea kwamba ukawapatie uwezo, kipaji, wakawe na nguvu ya kuelewa. Roho Mtakatifu kafanye shughuli hiyo kwa ajili ya ufanisi wa watoto wako.
Amen.
Maana hawa utawafanya wengine kuwa watumishi katika kanisa lako, kuwa mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, kuwa watumishi katika kada mbalimbali, maana wanakutumikia wewe. Ni Bwana wa majeshi na hujui kushindwa. Kwako ushindi upo mwanzo hadi mwisho, ni ushindi. Watoto wako kawashindie kwa kila jambo. Wanapoingia katika, wengine wapo katika swala la utafutaji mali, wanapata shida namna gani watafaulu katika mambo hayo. Ninawaombea kawapatie macho ya kuona fursa. Lakini mwisho wa yote, sote katika kambi hili tupatie macho ya kuona kinachoendelea ulimwenguni, ili tunapoona mabaya yakiendelea tujue ya kwamba wokovu uko karibu. Tung'ang'anie kwako na utufunge kwa kamba za pendo lako Yesu, ili tudumu milele tukiwa pamoja nawe.
Amen.
Wabariki wakufunzi katika kambi hili.
Amen.
Wabariki wote waliokuja. Lakini kijana aliyepatwa na malaria siku ya jana, tunaendelea kumwombea mchana wa leo. Kamguse kwa mkono wa kitabibu, kamponye kwa kuwa uweza ni wako, kamponye kwa sababu nguvu ni zako, kamsimamishe afurahie sabato ya leo jioni tukiwa pamoja naye katika viwanja vya mikutano.
Amen.
Tubariki mpaka siku tutakapoondoka kambini hapa. Katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki.